Mazingira ya kutatanisha, lakini ilipofika tarehe 10 wanakijiji walikuwa wamekuja katika kutafuta. Katika kutafuta wakafika mpaka kwenye eneo la tukio, wakakuta kuna mahali kama kumechimbwa shimo lakini limefukiwa. Baada ya hapo watu wakawa wanalitilia mashaka lile shimo, wanakijiji wakawa wanasema wafukue. Akaitwa mjumbe, mjumbe naye akawa ameruhusu wafukue, wakaanza kufukua. Walipokuwa wanaendelea kufukua hawakufika mbali, mimi nikawa nimeona nguo, suruali ya mume wangu. Mimi nikamwambia huyu ni mtu, msiendelee kufukua kwa sababu huyu tayari inaonyesha ni mtu. Basi baada ya hapo wakawa wanataka wafukue sehemu zote. Mimi nikamwambia wasifukue kwa sababu ni kesi ya polisi. Lakini baadaye mimi nikaona hawanielewi, ikabidi nipige simu polisi. Piga simu polisi, polisi wakawa hawapatikani. Nikaondoka nikaenda mpaka kituo cha polisi Mabwepande, nikatoa ile RB. Baada ya kutoa RB polisi nikawaeleza ilivyo, nashukuru nikapata polisi. Wakaja mpaka lile eneo la tukio, wakaangalia kwa mara ya tatu tena. Nilipoangalia pale wakanieleza kwamba ndio yeye, na wakati huo tayari wakawa wameshamfukua sehemu nyingine. Kwa hiyo akawa anaonekana vizuri na shati inaonekana vizuri pamoja na jacket. Basi.
Pigeni magoti, mnashuka huko. Nenda chini na wewe. Taratibu, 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 taratibu. Twende taratibu. Sasa nyinyi mnashuka magoti.
Tunaishukuru serikali ya mtaa na ya kijiji kwa ushirikiano wao kwetu. Pia tunalishukuru jeshi la polisi kwa kazi yao nzuri hadi kufikia hapa. Na mwisho, familia ya marehemu inapenda kutoa shukrani kwa ndugu na jamaa wote waliohusika katika mazishi haya. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lisifiwe. Amen.